Familia ya kijana wa umri wa miaka 18 kutoka Tigania Mashariki, kaunti ya Meru, inasema inatafuta haki baada ya muuguzi kudaiwa kumdunga sindano iliyokuwa na dawa isiyojulikana kwa madai ya kuiba miraa kutoka kwa shamba lake. Wakizungumza na NTV Mashinani, wanasema kitendo hicho cha kinyama kilitokea Juni tarehe 27, lakini watuhumiwa hao bado hawajafikishwa mahakamani. Mwathiriwa huyo anasema tangu wakati huo afya yake haijawahi kuwa sawa, kwani anashindwa kutembea, anashindwa kula, huku afya yake ikizidi kuzorota siku baada ya siku kutokana na madhara ya sindano hiyo. Samuel Nyweke anatuarifu mengi kutoka nchi ya miraa.
Familia moja kutoka eneo bunge la Tigania Mashariki inalilia haki baada ya jamaa wao kudungwa sindano inayosemekana ilikuwa na sumu kwa madai ya wizi wa miraa.
Walikuta hapo tuko njia nikiwa naelekea kukula lunch hapo kwa hiyo katauni ya Kilindo hapo. Nikakutana na wanaume watatu wakaniambia, wewe tumeambiwa ni mwizi wa miraa. Nikawaambia miraa ya nani? Wakaniambia ni ya daktari ya Mosi. Wasema atanipeleka kwa polisi. Baada ya kunipeleka kwa polisi, ya kufika hapo kwake, akakataa kunipeleka kwa polisi, akaniingiza kwake. Baada ya kuniingiza kwake, akawaambia wanisomoa kwa gari. Baada ya kusomolewa kwa gari, akaingia kwa nyumba akasomoka na sindano. Akawaambia kujeni na yeye, nikaingizwa hapo kwa nyumba, akanitoa trouser, akanidunga na hiyo ndawa.
Kijana saa ingine anaendelea anaanguka, anapigwa na kichunguchungu, anaanguka, damu inaendelea. Saa ile anaenda kukojoa, damu inatoka kidogo kidogo, mahali alidungwa shindano hata pale penyewe panatoka damu. Ende sasa ukienda kumwangalia afya yake na kula naye iko na shida. Huyu mtu hakuna kitu nimeona polisi wananisaidia.
Mtu anaiba anachukuliwa hatua kwa polisi, kwani anaenda kufanyiwa mambo ambayo sijawahi ona kwa hii dunia.
Yeye tunamjua ni daktari, ni wa area hii, anafanya kazi hapa Mikinduri. Hata watu wa area hawawezi enda hiyo hospitali kwa sasa, kwa sababu wanaogopa ili wasifanyiwe hayo maneno ambayo aliweza kufanyia huyu kijana.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Meru, jina langu ni Sam Wanyoike.